Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku nyingine tena ambao Bwana ameichagua. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa kibali, kwa kunipa nafasi. Naona sikuweza kuposti kama wiki mbili hivi. Ni kwa sababu kuna vitu kidogo, mtanisamee bure. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, tunamshukuru. Tunaenda tena leo siku nyingine tena kufanya kitu chengine. Namuona Dada Priska kaingia, karibu sana. Mungu ni mwaminifu. Naomba nianze kwa kuomba, alafu ndo tuanze somo letu. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka na utokarakasiki robosiki rabasiki, mamlaka yote na utukufu wote ni ya kwako, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa wakati huu ambao umekiachilia Bwana. Uweza na mamlaka wote ni wa kwako. Tazama wakati huu Baba, ninauachilia ukawe mbele zako, ndiyo ukaseme ya kwako, ya kwangu na yanyamazisha, ya kwangu yasisimame, bali yakasimame ya kwako. Mungu mtakatifu, neno lako likawaguse watu wako, neno lako likawaponye watu wako, katika jina lako takatifu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, ninafuta kila roho za uvamizi, ninafuta kila roho za uteka, ninafuta kila roho za yule adui, ninazisambaratisha na kuzibomoa. Damu ya Yesu inaenda kupita, damu yenye kibali, yenye nguvu, yenye mamlaka. Ramasiki rabasiki raboshaka rabasiki, uwepo wako unaenda kushuka mahali hapa, nguvu yako inaenda kutanda mahali hapa, katika jina lako takatifu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu. Hakika wewe ni mwaminifu, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu mkuu, unaishi na kutawala. Mamlaka yote na utukufu wote ni wa kwako. Sante kwa neema yako na utukufu wako. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni marabasiki reboshaka. Sante Jehova, sante mfalme wa amani. Amen. Somo letu la leo linasema msikilize Mungu, usisikilize maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema msikilize Mungu, usisikilize maneno ya watu. Tunaona watu wengi wanapenda kusikiliza maneno ya watu, hawapendi kusikiliza Mungu anasema nini, Mungu anataka nini. Mtu unakuta anasikiliza yale ya kwake ambao anataka kuyasikiliza, au ya watu ambao wanamshauri, ambao anafanya asiweze kumsikiliza Mungu anataka nini afanye yeye katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vyema, ni vizuri sana kumsikiliza Mungu anataka nini wewe ufanye. Mungu anakuambia nini kwa wakati huo, kwa muda huo, anakusukuma nini ufanye. Unaweza ukapata msukumo ndani yako kufanya jambo fulani, lakini ukagoma au ukajiuliza mara mbili, au ukamuuliza mtu mwingine ambao akakushauri sivyo hivyo unavyotakiwa kufanya. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano mfupi. Mungu anaweza akakwambia nenda kasaidie wazee, kasaidie wajane, kasaidie yatima. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kutoka kushuka mbinguni akakwambia mimi hapa nimeshuka, fanya jambo hili. Saa nyingine anaweza akakutumia wewe mwenyewe ufahamu wako, akili zako, kukuambia ufanye jambo jema katika jamii, lakini wewe unapoenda kumuuliza mtu mwingine, wewe unaenda kumshirikisha mtu mwingine, naye akakupa mawazo yake ambayo tofauti na vile Mungu alivyokutuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza akakusemesha pia hata kwenye ndoto ufanye jambo fulani, lakini we bado pia ukalipinga lile jambo la kufanya. Anaweza pia akakwambia, akakuonesha adui. Ukiacha tu adui, anaweza akakuonesha mambo mengi kwa kupitia ndoto, kwa kupitia vitu mbalimbali, kwa kupitia watu, kwa kupitia watumishi wa Mungu. Saa nyingine Mungu anamtumia hata sio mtumishi wa Mungu, akaweza kumuonesha njia ya kupita. Unaweza ukawa hujui unafanyaje jambo fulani au kitu fulani, lakini Mungu akakutumia hata mtoto mdogo, akamtumia hata mtu wa kuweza kukuvusha katika hilo eneo na kupeleka eneo fulani, lakini kwa sababu unakuwa hautaki mioyo migumu, hautaki kusikiliza ile sauti ya Mungu, hautaki kusikiliza kile kitu Mungu ambacho anakushauri kwa kupitia mtu, kwa kupitia kitu, kwa kupitia we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kusoma katika Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutasoma Samueli wa kwanza mstari wa 24 mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitaenda kusoma kwa msaada wa Bwana Samueli wa kwanza mstari wa 24, sura ya 24 mstari wa 9. Inasema, kisha akamwambia, kwa nini unawasikiliza watu wanakuambia, angalia Daudi anataka kukudhuru? Nitarudia. Kisha akamwambia, kwa nini unasikiliza watu wanaokuambia, angalia Daudi anataka kukudhuru? Hapa tunaona nini? Tunaona kwamba Shauli alikuwa anasikiliza watu sana. Shauli alisikiliza maneno ya watu, ndiyo alomfelisha ili asiweze kufika kwenye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wanamwambia kwamba Daudi atakuzidi, atachukua ufalme wako. Watu walikuwa wanamwambia Shauli kwamba Daudi anakuja juu. Daudi, ona watu wanavyomuimbia, wanamuimbia kwa maelfu, wao wanakuimbia kwa mamia. Daudi atachukua ufalme wako. Daudi ataiba cheo chako. Daudi atafanya hivi. Kwa hiyo Shauli yeye alikuwa ni mfalme, aliteuliwa na watu. Mungu akumteua Shauli kwa sababu watu wa Israeli walilalamika, kile kilio kilifika mbinguni. Mungu akasema mnataka niwapatie mfalme, akawapa mfalme ambao mfalme wenyewe alompa ni Shauli, lakini alikuwa kusudi la Mungu Shauli asimame katika ufalme pale ile eneo. Lakini tunakuja kuona Shauli alivyokuja, alivyochukizwa mbele za Mungu. Mungu alimteua mtu mwingine, alimteua Daudi, alimteua mfalme Daudi, alipakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alivyoteuliwa, tunaona Daudi alivyoteuliwa, Shauli akawa na hofu, akaona mbona huyu mtu kama ananizidi maarifa, ananizidi hekima, ananizidi vitu vingi, akienda kumpeleka katika vita anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alikuwa amemteua huyu ili aweze kuwaokoa Israeli. Aliona tabia ya Sauli haikumpendeza Mungu. Sasa na Sauli naye alichofanya kosa kuwasikiliza watu badala ya kumsikiliza Mungu. Alisikiliza midomo ya watu, alisikiliza watu wanavyomwambia, na yeye akaingiwa na hofu ndani yake, akaiacha hofu itande ndani yake. Ndio hiyo ilomsababisha kuvuliwa kile cheo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kazi ya Mungu tunaona watumishi mbalimbali, sio wote, baadhi. Hata wewe mwenyewe unapokuwa ufati kile Mungu anachotaka ufanye, uweze kufika katika lile lengo la Mungu ambalo anataka ufike, lazima utaanguka. Lazima utaanguka unapoenda kusikiliza watu tofauti, watu mbalimbali, hautaweza kufika kwa sababu unakuwa hujamsikiliza Mungu anataka useme nini, Mungu anakuelekeza nini. Bwana Yesu asifiwe. Naenda tena, nikawaambie katika kitabu chengine cha Mwanzo. Twende katika kitabu cha Mwanzo mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Unasemaje? Basi Sara mke wa Abrahamu alikuwa bado hajamzalia mumewe mtoto, lakini alikuwa na mtumwa wa kike aliyoitwa Hagai kutoka Misri. Basi Sara akamwambia Abrahamu, unajua kuwa Mwenyezi Mungu hajanijalia kupata mtoto, mchukue Hagai mtumwa wangu wa kike, huenda nikapata mtoto kwako. Abrahamu akakubali shauri la Sara. Ni kwa sababu Abrahamu hakumsikiliza Mungu agano naye aloweka. Mungu alimwambia atampatia mtoto, akumwambia wakati gani, akumwambia muda gani, lakini yeye alienda akamsikiliza mke wake kwa sababu ya haraka walikuwa wanataka. Tunakuja kuona watu wengi tunakuwa na haraka ya jambo fulani, haraka ya kitu fulani. Mungu anakuahidi utapata mtoto, Mungu anakuahidi utapata kitu fulani, wewe unaona unachelewa. Nini kinafanyika? Unaenda kutafuta ushauri wa watu wengine ambao wanakupeleka sehemu ambao sio. Wengine wanakupeleka kwa waganga ili wakuharakishe uweze kufika unapotaka kufika. Wengine wanakupeleka kwa watu ambao watakushauri mafreemason, watakushauri uingie kwenye kazi ambazo sizo unazostahili kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona Sara mke wake, mtu wake wa karibu ni mke wake. Aliona anachelewa, aliona anazeeka, aliona ameshafika miaka 80, hajazaa, hajapata mimba, akaona mimi siwezi tena kuzaa. Akamshauri mume wake aende akalale na kijakazi wake na msichana wake wa kazi ili aweze kupata mtoto. Kwa zamani kijakazi wake ilikuwa ni kama atapoenda kuzaa, ina maana yule mtoto anakuwa ni wa kwao. Kwa sasa hivi hivyo vitu havipo, Lakini kwa zamani maisha walikuwa wanaishi kwamba mtu ambaye anakufanyia kazi akizaa na mume wako, ina maana yule mtoto ni wa kwako, unapewa iko kibali cha kuwa na yule mtoto wa kwako. Kwa hiyo yeye Sara akaona ni vyema amshauri mume wake afanye kitu kama hicho ambacho alikosea, hakustahili kufanya kitu kama hicho. Tunakuja huku kuona baadaye mbele yule binti alikuja kumgeuka, alimkebei, alimcheka, alimuona kwamba alianza kumgeuka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tunaona hili lilikuwa ni chukizo kwa Mungu. Hakutakiwa kufanya vile, alitakiwa asubiri wakati sahihi wa Bwana ambao unamwambia. Unaambiwa subiri wakati sahihi wa Bwana utaolewa. Unang'ang'ania, unataka kuolewa na mtu fulani. Yule mtu anakuja anakutesa. Yule mtu anakuja anakufanyia vitu ambavyo haukutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingi, mifano mingi naweza nikaitolea kwamba hatusikilizi wakati wa Bwana. Hatusikilizi Bwana anasema nini, Bwana anataka nini. Mara nyingi tunafanya kwa akili zetu sisi wenyewe. Hatufanyi kwa vile Bwana anavyotaka. Hatufanyi vile tunavyoona tunastahili kufanya. Tunaona ni vyema tufanye vile ambavyo tunavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niivue miwani kidogo kwa sababu naona ina reflect hiyo nani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hii inakuwa ni chukizo kwa Mungu kwa sababu tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Tunaona hapa mke wake mwenyewe aliweza kumshauri, aliweza kumconvince afanye kitu ambacho sio. Mbona tunakuja kuona baadaye Mungu alitimiza ahadi yake kwake, alimpatia mtoto na uzee wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende tena kusoma kitabu cha Hesabu. Hesabu anasemaje? Kitabu cha Hesabu. Tutasoma kitabu cha Hesabu 20 mstari wa 8 mpaka 12. Unasemaje? Twaa ile fimbo yako, kisha wewe na Haruni ndugu yako muikusanye jumuiya yote ya watu. Alafu mbele ya macho yao uambie mwamba ulio mbele ya macho yao utoe maji yake. Naam, utaufanya mwamba utoe maji, ili jumuiya nzima ya watu na mifugo yao waweze kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Mose akasema kuchukua ile fimbo mbele ya Mwenyezi Mungu kama alivyoamriwa. Kisha Mose na Haruni wakaikusanya jumuiya yote ya watu mbele ya mwamba, naye Mose akawaambia, sikilizeni sasa, enyi waasi, je, tuwatokezeni maji kutoka mwamba huu? Kisha Mose akainua mkono wake akaupiga ule mwamba mara mbili kwa fimbo yake, maji yakabubujika kwa wingi, watu wakanywa pamoja na mifugo yao. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia Mose na Haruni, kwa kuwa nyinyi hamkuniamini mimi wala hamkunistahi mbele ya macho ya Waisraeli, basi kwa sababu hiyo hamtaingia jumuiya hii katika ile nchi niliyowapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Musa na Haruni alishindwa kuingia katika nchi ya Kanaani kwa sababu ya kuwasikiliza watu. Musa alipata mwemuko wa watu kutokana na watu wanaomzongazonga sana kuhusu maji. Kwa hiyo alisikiliza watu, hakumsikiliza Mungu. Alisikiliza watu wanataka nini, hakusikiliza Mungu anataka nini. Hii iliweza kumkosti Musa asiweze kuingia katika ufalme ule ambao Mungu alimjia, katika ile kusudi la Mungu ambao lilikuwa limemjia. Mungu alimwahidi ataingia Kanaani. Lakini hii ni sababu ilimfanya Musa asiweze kuingia Kanaani. Musa na Mose. Kwa maana walifanya vile watu wanavyotaka, hawakufanya Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hili lilikuwa ni chukizo kubwa kwa Mungu. Mungu alikasirika kwamba alienda kuchukua ile fimbo yake akapiga mara mbili katika ule mwamba ili mwamba uweze kutoa yale maji. Mungu aliwaahidi atawapa yale maji, lakini yeye alifanya vile watu wanavyotaka kufanya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kumfanya Musa asiweze kufika Kanaani. Sasa tunaona watu wangapi? Je, ni wewe? Je, ni mimi? Vitu vingapi Mungu anakuongelesha? Vitu vingapi Mungu anakupa direction, lakini hutaki kufika katika ile direction, unafanya vile unavyotaka wewe. Tunakuja kusahau, watu wengi tunasahau kwamba hii pumzi ni Mungu ametugaia. Huu uhai ni Mungu ametugaia. Ni kwa neema. Kuna wengine wamelala kwenye vitanda. Kuna wengine hawawezi kutembea siku ya leo. Kuna wengine hawajiwezi.
Lakini umepewa neema, umepewa kibali, umepewa nafasi nyingine. Kwa nini Mungu anapokuambia asubuhi amka mshukuru Mungu, huna nafasi ya kumshukuru, unawahi kaka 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 kwenye mihangaiko? Je, ulishawahi kumwambia Mungu ninakushukuru kwa siku njema leo ambayo umenipa? Watu wengi hawana hiyo, wanawahi, wanakuwa wanakimbizana. Ni neema. Kila kitu ni kwa neema, sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu. Msikilize, sikiliza sauti ya Mungu. Sikiliza Mungu anasema nini. Sikiliza Mungu anakuambia nini katika maisha yako. Sikiliza Mungu anakuambia nini katika familia yako, katika ukoo wako, katika watoto wako, katika ndoa yako, katika jamii anakuambia nini. Unapata msukumo gani wa kufanya katika jamii? Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja juzi kuona huu mjadala ambao unaendelea wa Dr. Mwaka na viongozi wa nchi ambao sitaki kuingiza sana, lakini nimeuona mimi kama mimi mtumishi wa Mungu, nimeona kitu alichokiongea Dr. Mwaka. Ninaweza kusema kwa upande wangu mimi ni kweli, hakuna mkamilifu, hakuna mwanadamu alokuja kama malaika na mabawa. Tuna mapungufu, hatuko sawa sawa, hatuko kamili. Wapo viongozi wa Mungu wanafanya visivyo, wanafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wanafanya vile Mungu hawataki, wanafanya vitu ambavyo sio pendezwa, kwa sababu viongozi wa Mungu ndio wanatakiwa kuwa mstari wa mbele, ndio wanatakiwa kuwa viongozi, wanatakiwa kuwa mstari kuwaonesha watu nini wanatakiwa wafanye. Sasa sisi tunapoenda kinyume, nani atatuamini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usifanye uzinzi. Mungu anakuambia usifanye kitu hiki. Wewe unapoenda kufanya, lazima wale watu waliokuwa nyuma yako waone kwamba umeanguka. Unaongea uongo, unaongea maneno mabaya, unaweka chuki kwa watu wengine. Sasa wale watu wanaokufuata nyuma yako unategemea watakuamini vipi wewe? Uongozi watu vizuri. Mungu anakuambia ongoza ili kundi langu, lipeleke katika sehemu fulani. Wewe unaenda kinyume, unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Msikilize Mungu anasema nini. Usisikilize maneno ya wanadamu. Wanadamu hapo wanaotumika na shetani, wanadamu hapo wanaotumika kuzimu, wanadamu hapo wanaotumika na Lucifer mwenyewe, watakuingiza pabaya. Hujapata kazi sehemu nyingine, unataka kuacha kazi sehemu nyingine. Unaenda kumwambia mtu akushauri ambao hana kazi, hana maarifa. Unategemea atakushauri nini? Atakushauri acha hiyo kazi, haikufai. Kwa nini usikae hapo mpaka upate sehemu nyingine? Unaenda kumwomba mtu ushauri ambao yeye mwenyewe ameshashindikana, aweze kukupa ushauri. Yeye mwenyewe kwake anamshinda, atakupaje ushauri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza maneno ya Mungu yanasemaje. Neno la Mungu linasemaje? Mungu anataka umfanyie nini? Mungu anakudirect vipi? Sio watumishi tu peke yake Mungu anasema nao. Hata wewe mwanadamu Mungu anaweza kusema na wewe kwa kupitia njia tofauti, kwa kupitia ndoto, akakwambia asubuhi ya leo usipite njia hii. Unaopita njia hii unaweza ukaona ajali inaweza ikatokea. Akakuonesha mtu fulani, huyo mtu sio wa kuongoza naye, sio sahihi. Lakini wewe unataka ukimbilie kwa mtumishi wa Mungu. Dr. Mwaka alikuwa sahihi. Sio kila mtu unaenda kumkimbilia ndio kwa bado ana neema hiyo. Anaweza kawa nayo, lakini matendo yake je, yanafurahisha? Matendo yake je, yanafurahisha jamii? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni wanadamu, hatuko kamili, hatujaumbwa kamili, sio watakatifu wa kusema ni watakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Usisikilize mwanadamu. Watu wengi wanapenda kusujudia wanadamu, hawapendi kumsujudia Mungu alowapa uhai, alowapa uzima. Huyo mwanadamu hata yeye mwenyewe anaingia chini ya kaburi. Tunatakiwa tusikilize maneno ya Mungu. Mungu anasemaje? Wengine wamepewa neema za kusikia Mungu anasemaje, kwa sababu haujajua, haujapewa mwongozo ufanyeje. Ndio maana hujui Mungu anasema na wewe kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza akasema na wewe kwa viashiria vingi, akatumia watu, akakutumia wewe mwenyewe, akatumia ndoto, akatumia maono, akatumia mawazo yako, fikra zako zinakwambia mwanangu, nataka kusema na wewe. Lakini kwa sababu wewe hutaki kusikiliza Mungu anasema nini, huwezi kuelewa, huwezi kujua, huwezi kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize Mungu, usisikilize maneno ya mwanadamu. Sara alisikiliza maneno ya kwake binafsi. Abraham alisikiliza maneno ya mke wake, yalimfanya akazaa nje ya ndoa, yalimfanya Akafanya lile jambo ambalo sio kusudi la Mungu. Abraham huyo huyo tunaweza kusema Musa alimkosi, hakuweza kuingia katika ule mji ambao Mungu alimtarajia aingie, lakini alisikiliza maneno ya Waisraeli wanataka nini, walivyokuwa wanalia, walivyokuwa wanamwambia Bwana fanya hivi, umetutoa katika nchi ya Misri, umetuleta huku, kwani umetuleta huku? Ile kelele zilizokuwa zinamuingia ndani yake, akaona isiwe tabu, akafanya kwa akili zake. Sasa ni wangapi leo tunasikiliza sauti ambazo sio za Mungu? Tunasikiliza watu, maneno ya watu. Unakuta unashindwa kusonga mbele, unashindwa kufanya maisha yako kwa sababu unaogopa jamii, unaogopa watu. Ni wale walokuumba, ni wale walokupa neema, ni wale walokupa uhai, ni wale walokupa hii nguvu. Uzima ni neema, uhai unapotembea ni neema. Wapo watu hawatembei, wapo watu hawainuki. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa kwenye semina ya wiki moja nzima, tumekuta kuna watoto wadogo wa miaka 5 ni wachawi mbopo kule. Unakuta watoto wadogo wanalisishwa uchawi, watoto wadogo hawamjui huyu Yesu, hawamjui huyu Kristo. Kuna nyumba ambayo tumeingia kwenda kuombea, mtu amejenga nyumba yake, ni mapopo tu yanaingia ndani, mapopo yanaingia ndani. Amejenga nyumba kwa ajili ya biashara, lakini anashindwa kuimaliza, anashindwa kufanya biashara. Ni kwa sababu wale majirani waliomzunguka ni wana uchawi. Tumefanya maombi pale, tumemwaga chumvi, maji, tumeweka damu ya Yesu. Wale majirani, nini kimetokea? Majirani hawakutoka ndani, walijifungia ndani kwa siku 3 sijui 4, na choo chao kiko nje. Sasa imagine wanajisaidia wapi, wanakula wapi? Hapo hapo tumepata tena ushuhuda mwingine, huyo huyo dada jirani yake ameuza nyumba kwa milioni 7. Imagine kaamua kuuza nyumba, ile nguvu ya Mungu iliyotanda pale, kauza nyumba kwa milioni 7. Mwingine huko anauza kwa milioni 24. Wanakimbia nguvu ya Mungu. Ni kwa sababu wamefanya uchawi, wamefanya watu wasiendelee, wamefanya watu wanarudisha watu nyuma. Unakuta Mungu amemweka mtu kusudi lake awe tajiri, awe mtu fulani, lakini wanarudisha watu nyuma kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu watu vile wamekaa hawamsikilizi sauti ya Mungu anasema nini. Wanasikiliza watu, wanaona kwamba niende kwa mganga atanisaidia, nikae tu hapa Bwana Mungu atanisaidia. Mungu anaweza akakuonyesha kwenye ndoto watu waliokuzunguka hao sio wazuri, utambui, uelewi, ujui maana kufafanua ndoto, ujui ile ndoto ina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ujui ile ndoto ina maana gani, wale watu wana maana gani, huwezi kusikiza sauti ya Mungu, utasikiliza wanadamu walokuzunguka. Bwana anakwambia okoka. Mungu anakwambia toka katika hilo eneo, nenda katika eneo hili, utapotea, utaangamia. Ni kama Yesu alivyokuja katika dunia, alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Mungu zamani alikuwa ukimkosea anachukumia hasira yake, anaua watu, anashusha kisasi chake, lakini akamleta mkombozi ambao na Bwana Yesu naye akaja akamleta, akaja akaletwa Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anapokuambia, unasikia sauti ya Mungu ndani yako inakwambia acha matendo unayofanya, acha vitu unavyofanya, Mungu apendezwe navyo. Lakini unasema hii sauti sielewi, sauti ya nani? Uelewi hii sauti inatoka wapi? Uelewi hii sauti ya nini? Msikilize Mungu anasema nini. Usimsikilize mwanadamu. Mwanadamu atakupeleka sehemu sio. Haijalishi huyo mwanadamu ni ndugu yako. Sawa, saa nyingine unaweza kupewa ushauri ambao ulikuwa sahihi. Kwa maana Mungu, kama nilivyosema, Mungu saa nyingine anatumia watu. Mungu hawezi kushuka kutoka mbinguni akakwambia fanya hiki. Anaweza akatumia ndugu yako, anaweza akatumia mtoto wako, anaweza akatumia jirani, anaweza akatumia mtu mwingine. Je, katika huo ushauri utakopewa, katika hayo maneno utakapewa, umeyachuja au umeyabeba tu? Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo linasema usisikilize maneno ya watu, msikilize Mungu anasema nini. Mungu anasema nini ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako. Mungu anakuambia nini? Unasikia nini ndani ya moyo wako? Kitu gani unakisikia ndani ya moyo wako kinachokuambia? Kinakwambia nenda, amka asubuhi, nenda kafanye kazi.
Kwa nini unaiheshimu kazi lakini uheshimu neno la Mungu linapokuambia? Kwa nini uheshimu sauti ya Mungu inapokuambia, lakini kazi ambayo ya mwanadamu unayoheshimu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini unakisikia ndani ya moyo wako? Mungu anasema na wewe kivipi? Msikilize Mungu, simsikilize mwanadamu, atakupotosha. Naweza nikarudi tena kwa kauli hii ambayo watu wanaweza kanikoti sivyo, kwamba Mungu pia anaweza akatumia mwanadamu. Je, mwanadamu anaotumiwa, umeyapima ile sauti anaotumiwa? Mwanadamu pia anaweza kusikia akatumwa na Mungu akwambie ujumbe fulani. Hapa kuna aina mbili. Kuna aina unaweza ukasikiliza Mungu anakwambia nini kwa kutumia watu, kwa kutumia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno ya wanadamu pia yale yanaweza kusababisha pia ukaingia sio. Wewe ni mtu unaweza ukajua ili neno ni zuri, ili neno sio zuri, la kulifata sio la kulifata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami leo ninapenda kuwaombea kwa somo fupi ile ambayo nimeliachilia. Nitaachilia somo lingine nadhani kesho, kwa sababu sikuwepo kama wiki mbili. Nitaachilia neno lingine ili liweze kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe. Liweze kuwavusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninaachilia mkono kwa mamarasika marabasika rabasiki. Huu mkono ukarabashana rabasiki, wakasikie sauti yako, wakasikie maelekezo kutoka kwako Bwana. Wasisikilize maelekezo kutoka sehemu nyingine, wasisikilize maelekezo kutoka roboshaka basaka, bali wakasikie sauti yako inasema nini, sauti yako inawaambia nini, sauti yako inawahitaji. Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu roboshaka rabasiki manda raboshaka basiki. Ndiyo Bwana, wakasikilize maneno yako, wakasikilize lile neno lililokuwa kutoka kwako Bwana. Wasisikilize mwanadamu anasema nini, wasisikilize maneno ambayo yanawapeleka karabasiki rabasaka, kama tulivyoona katika vitabu vyako vinavyosema. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, inuka wewe ukawarabasiki rabasaka. Ndiyo, ninawafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua uweza wao, nakamata hizo fahamu ambazo adui amezishikilia, nakamata hizo fahamu ambazo adui amezishikilia, nafungua fahamu zao, nafungua akili zao, nafungua akili zao, nafungua hizo akili, nafungua fahamu zao katika jina la Yesu. Fahamu zao zikakombolewe, fahamu zao zikafunguliwe, fahamu zao zikakombolewe, fahamu zao zikafunguliwe katika jina la Yesu. Ninafungua akili zao, ninafungua maisha yao, maisha yao Bwana ukae pamoja nao, usiwaache Bwana. Bwana ukawafungue, Bwana ukawakomboe, wakomboe katika matatizo yao, wakomboe katika shida zao. Mungu wa majeshi onekanika, Mungu wa majeshi onekanika, Mungu wa majeshi onekanika, onekanika saa hii, onekanika wakati huu, onekanika Bwana Yesu. Achilia kibali, achilia kibali. Kuna wengine kibali kimeondoka, kuna wengine hawana kibali, kuna wengine maisha yao ni magumu. Mungu kafungua milango ya baraka, Mungu kafungua milango ya baraka, milango ya baraka unaenda kuifungua, milango ya baraka unaenda kuiachilia, milango ya baraka inaenda kufungua kwao katika jina la Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kushuka, mkono wa Mungu unaenda kushuka, mkono wa Mungu unawafungua. Ndiyo akapokea kibali, ndiyo wenye uchungu, ninaondoa uchungu. Ninaona mtu mwenye uchungu, naona mtu amejaa na uchungu, naondoa uchungu ndani ya maisha yake, naondoa uchungu ndani ya maisha yake, na utoa uchungu ndani ya maisha yake. Uchungu mwachie dada huyo, mchungu achie dada huyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwachie sasa, mwachie sasa. Ninaweka amani ndani ya maisha yake, ninaweka furaha ndani ya maisha yake. Napanda furaha, napanda amani, napanda furaha, napanda amani, napanda furaha, napanda amani, napanda furaha, napanda amani. Ndiyo amani inatawala, ndiyo amani inatawala, ndiyo amani inatawala. Ninaachilia vibali, naachilia vibali, nafungua uchumi, nafungua uchumi kwa damu ya Yesu, nafungua uchumi wao kwa damu ya Yesu, nafungua uchumi wao. Mungu kakutane na uchumi wao, fungua milango ya uchumi. Wengine wamekosa vibali mbele za watu, mbele za wanadamu, mbele za Mungu. Nafungua iko kibali, kibali, pokea kibali, pokea kibali, pokea kibali cha Bwana, pokea kibali cha connection, pokea kibali cha kukanyaga kila eneo, pokea kibali cha kusikilizwa na ndugu, pokea kibali cha kusikilizwa na watu, pokea kibali iko, pokea kibali, kibali kikae juu yako, kibali kikae juu yako, kibali ukaweze kusikia sauti ya Mungu, kibali ukaweze kusikia maelekezo, kibali ukaweze kusikiliza mwongozo wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu kafungue, Mungu kaachilie kibali iko, Mungu karabashaka rabasiki katika jina lako takatifu.
Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante Bwana Yesu, hakika umeonekanika, hakika umetenda matendo makuu, hakika Bwana umefanya sawa sana mapenzi yako. Sante kwa kufungua watu wako, sante kwa kufungua fahamu zao, sante kwa kufungua akili zao. Karabashanda rabosiki manda rabosiki likoroboshaka rikabashanda rabosiki. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, sante Bwana Yesu, sante Jehova, sante Bwana rabasiki rabosaka, sante Bwana Yesu, sante Bwana Mungu wa majeshi. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii nyingine ambayo ameachilia. Ninamshukuru Mungu kwa wale wote mliweza kujoin na wale ambao hawajaweza kujoin. Ninaomba mtaweza kujoin, mtaweza kuangalia video hii kwenye Instagram na pia nimefungua YouTube, mtaangalia kwenye YouTube pia mafundisho ya Mungu mbalimbali. Mungu awabariki na ninawapenda sana. Nitatoa somo lingine nadhani kesho kama nikipata hiyo neema jioni, lakini nadhani kesho ndo nitaweza kuweza kuelezea hilo somo lingine ambalo litaenda kuwafungua, litaenda kuwaponya, litaenda kuwavusha. Sante, ninawashukuru wote na ninawapenda wote. Karibuni sana kwa wakati mwingine. Amen. Sasa tuna end vipi?